Mwaka ukiwa ujambo popote ulipo mpenzi mtazamaji, natumai mzima buheri wa afya na karibu katika taarifa zetu za Dira ya Hope TV jana leo. Jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi na mtafsiri wa lugha ishara anafahamika kama Boniface Morethi. Naam, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru amechaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa baraza la magavana muhula wa pili. Waiguru alichaguliwa kwa maafikiano wakati wa uchaguzi wa Jumatatu ambao ulikusudiwa kujaza nyadhifa za mtendaji, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na kinara. Waiguru alichaguliwa katika wadhifa huo pamoja na gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi ambaye alichaguliwa tena kama makamu mwenyekiti wa COG na gavana wa Nandi Stephen Sang ambaye atahudumu kama kinara wa COG. Wakati wa mkutano kamili wa baraza, magavana aliibua wasiwasi juu ya madai ya majaribio ya kurudisha nyuma ugatuzi na kuundwa kwa mashirika yasiyo ya kikatiba kutekeleza majukumu yaliyogatuliwa.
We held a successful first biennial devolution conference in Uasin Gishu County, and we are working in collaboration with the Intergovernmental Relations Technical Committee to ensure the unbundling of functions is finalized. As we celebrate the success, we therefore appreciate that this was not devoid of challenges. We note that there have been continuous attempts to claw back devolution through retrogressive legislation and creation of unconstitutional bodies to undertake devolved functions. The recent gazettement of additional Water Works Development Authority, the enactment of Community Groups Bill, and the overnight passage of the Facility Improvement Funds Act and other laws do not embrace the spirit and letter of our Constitution. We call upon the national government and other devolution stakeholders to embrace consultation, cooperation, and collaboration to enable us serve the people of Kenya effectively.
Na aliyekuwa mwanasheria mkuu Githu Muigai amejiuzulu kama mwenyekiti wa Baraza la Elimu ya Sheria CLE. Kujiuzulu kwa Muigai kunajiri siku chache baada ya kaimu mkurugenzi mtendaji wa CLE Mary Magure kujiuzulu baada ya wafanyikazi kugoma kwa madai ya usimamizi mbovu na unyanyapaa wa uongozi wa juu. Wafanyikazi hao wanadai kuvunjwa kwa bodi nzima ya CLE pamoja na kufutwa kazi kwa maafisa wakuu kwa madai ya ubadhirifu wa fedha. Githu Muigai ameteuliwa katika baraza hilo mwaka 2021 kama mwenyekiti asiye na mamlaka na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kwa kipindi cha miaka 3. Na familia ya mfanyabiashara mmoja wa Mombasa Zakaria Kamal ambaye anadaiwa kutekwa nyara na watu wanaoshukiwa kuwa maafisa wa kitengo cha polisi cha kupambana na ugaidi ATPU na kupelekwa Somalia inaomba serikali kumrejesha nchini. Kamal ambaye alikamatwa Mombasa mwezi wa Mei na kufikishwa katika mahakama ya Shanzu alikuwa akichunguzwa na kuingiza nchini silaha za aina mbalimbali kutoka Uchina kinyume cha sheria kwa niaba ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Grace Hati na taarifa hiyo.
Familia moja jijini Mombasa inalilia haki baada ya jamaa wao Zakaria Kamal ambaye anadaiwa kutekwa nyara na watu wanaodhaniwa kuwa maafisa wa kitengo cha polisi cha kupambana na ugaidi ATPU na kupelekwa Somalia. Familia hiyo inadai Kamal alikamatwa mwezi Mei Mombasa na kufikishwa katika mahakama ya Shanzu ambapo walikuwa wakichunguzwa kwa kuingiza nchini silaha za aina mbalimbali kutoka Uchina kinyume cha sheria kwa niaba ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Akizungumza na waandishi wa habari, wakili wa familia hiyo Jared Magolo alisema mteja wake alikamatwa katika ofisi ya Posta GPO kando ya barabara ya Digo siku mbili baada ya kuripoti katika ofisi ya ATPU Septemba tarehe 6, huku akidokeza kuwa juhudi zote za kujua alipo zimeambulia patupu. Magolo alibainisha kuwa mwishoni mwa wiki iliyopita walipata taarifa kutoka kwa mitandao ya kijamii kwamba Kamal alikamatwa nchini Somalia na mamlaka ya Somalia akijaribu kujiunga na Al-Shabaab.
After several visits to different police stations, the family was forced to Make an application for habeas corpus seeking that he be produced in court. The matter is still live and is pending. But unfortunately, over the weekend, starting from social media, reports appeared that he is in Somalia, that he had been arrested in Somalia, trying to join Al-Shabaab by Somali authorities. Since his arrest here in Mombasa was very clearly all the hallmarks was of a police officers. It seems, therefore, that our good DCI officers handed over Kamal to Somali authorities.
Kulingana na shirika la kitaifa la ujasusi na usalama la Somalia NISA, kwa mtandao wa X Twitter, walimkamata Kamal kwa kununua silaha na vilipuzi kutoka nchi za kigeni ili kuwapa silaha adui wa Harijite na kuwadhuru wananchi wa Somalia wasio na hatia. Wakili huyo hata hivyo amesema kuwa kumkabidhi mteja wake kwa taifa la Somalia ni ukiukaji wa haki za kikatiba za mteja wake ambaye kulingana naye ni raia wa Kenya kwa kuzaliwa.
He was born here. We have a copy of the birth certificate. He has gone to school here and eventually went to school, went for further studies in China. It would be a bit fairly unfortunate that a person can be arrested here and literally spirited into a foreign country with hardly recognizable legal systems.
Mjombake Kamal Yusuf Sufi anasema familia bado ina mshtuko baada ya tukio hilo na kutoa wito kwa serikali kumrejesha jamaa wao nchini Kenya.
Kwa hivyo tunaomba serikali usaidizi kwa sababu Kijiji Zakaria inajulikana ni Mkenya mhalisi na mazaliwa hapa na masomo hapa, na tulimtafuta sana. Juzi tu tulisikia kwamba ameonekana Somalia, na Somalia wanadai kwamba walimpata ndani ya nchi akiwa mfichoni na alishikwa hapa hadharani daytime. Kwa hivyo tunaomba usaidizi kutoka kwa serikali.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.
Na shukran sana Grace Ahati kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir ameongoza maadhimisho ya siku ya makazi duniani na utoaji wa hati miliki kwa wakazi wa Mikindani, eneo bunge la Jomvu. Siku ya makazi duniani huadhimishwa kila Jumatatu ya kwanza mwezi Oktoba kila mwaka. Maadhimisho haya yanatoa jukwaa la majadiliano na mipango inayozingatia maendeleo ya miji na makazi. Akizungumza katika hafla hiyo, mbunge wa Jomvu Badi Twalib amepongeza juhudi za gavana huyo wa pili wa Mombasa, akisema kuwa utoaji wa hati miliki hizo ya ardhi kwa wakazi wa Mikindani ni ishara tosha kuwa gavana huyo ni mchapa kazi.
Muhimu ni mwananchi apate huduma inayostahili. Kama mfano hivi mambo ya ardhi. Mambo ya ardhi kwanza imeathiri karibu Mombasa kaunti nzima. Na hili jambo ni muhimu sana. Leo unapopata cheti wewe una haki kabisa hata kwenda benki kupata mkopo wa kuweza kujiendeleza kimaisha, si ni kweli? Na pili pia kaunti hii kupitia pia serikali kuu, mwisho wa mwaka kuna rate wewe utalipa. Ile huduma unayopata ya maji, moto, barabara ni kupitia cheti hicho unapoweza kukilipia kila mwaka. Na revenue collection ya county pia inaongezeka, si ni kweli? Mimi sikipenda kuongea mengi, wacha nishukuru kaunti hii kwa ushirikiano tunavyofanya kazi pamoja, na Mungu awabariki sana.
Leo tumerejea hapa sio kusikia kilio na kuwatetea peke yake. Tumerejea hapa na tunawapatia hati miliki zenu. Muwaambie wale walikuwa wanataka kuwabumburusha, leo nyinyi ndio wenyeji, nyinyi ndio mtawabumburusha wao. Na hii ndio furaha ya watu kuweza kufanya kazi pamoja. Leo tuko hapa na mbunge wa hapa, tuko hapa na ma MCA, karibu bunge zima la Mombasa liko hapa, na nawashukuru sana. Mawaziri wamekuja kuwapeana support mawaziri wenzao. Tuko na serikali kuu, na ndio tunasema tutafanya kazi pamoja na yule yuko tayari kufanya kazi pamoja na sisi. Hii leo tuko hapa tunapeana title za eneo hii ya Mikindani. Nataka tutafanya sherehe nyingine Badi.
Na tuweze kukubaliana na MCA Miritini, tutafanya kando na title deed hizi, scheme za Miritini tutazipeana tukienda Miritini, wao wenyewe waweze kuwa na ushahidi ya kwa hili jambo liliweza kufanyika kule.
Na hospitali ya MP Shah imekuwa hospitali ya kwanza barani Afrika kujiunga na muungano wa kimataifa wa CAR katika ushirikiano wa kihistoria wa kuboresha matokeo kwa wagonjwa wa moyo, figo na metabolic CVRM nchini Kenya. Ushirikiano huu uliongozwa na kampuni ya dawa ya kimataifa AstraZeneca unalenga kubadilisha huduma za CVRM kwa kushughulikia magonjwa hayo matatu.
Zaidi ya watu nusu bilioni duniani wanaendelea kuathiriwa na magonjwa ya moyo, hii ikiwa sababu kuu ya hospitali ya MP Shah kuweka historia kama hospitali ya kwanza barani Afrika kujiunga na muungano wa kimataifa wa CareMe. Ushirikiano huo unalenga kuboresha matokeo kwa wagonjwa wenye magonjwa ya moyo, figo na metabolic CVRM nchini Kenya, ikiwa ni pamoja na hali kama kisukari, moyo usiofanya kazi vizuri na ugonjwa wa figo wa muda mrefu.
The narrowing.
Chini ya uamuzi wa kampuni ya AstraZeneca, muungano huo unazingatia kutibu magonjwa haya kama moja, hivyo kusababisha matokeo bora kliniki, gharama ndogo na matumizi bora ya rasilimali. Kulingana na Daktari Steven Mutiso, kiongozi wa programu ya figo katika Wizara ya Afya, kituo hicho kitakuwa mahali pa kutoa huduma zote muhimu ambacho kitakuwa cha urahisi kwa sababu magonjwa haya yanashiriki sababu za hatari. Hivyo, kuwa muhimu kutoa huduma zinazounganishwa.
One of the things that we are really pushing for currently is the agenda of universal health coverage. And this talks mostly about access as well as protection from financial hardship. And in the access spectrum, you do realize that when you have a one-stop center, patients with shared risk factors, patients who have multiple comorbid conditions can actually receive their care from a one-stop shop. We already have the same happening at MP Shah. The Cardiac and Cardiovascular Center already benefits the greater community, including other hospitals in Nairobi, as well as the greater patients in the region. So having this center bolsters and builds on that and actually increases the level of access in the region.
Kwa upande wake, Daktari Manej Shah, mwenyekiti wa hospitali ya MP Shah, alieleza matumaini ya kutoa huduma za multidisciplinary kwa kuzingatia juhudi za CareMe katika maeneo haya matatu.
With this partnership and with setting up this first center of excellence here at the MP Shah Hospital, we are hoping to provide world-class multidisciplinary care in all the three fields that CareMe Global Alliance is advocating in terms of providing the best care for all our patients.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Daktari Hussein Bakha, mkuu wa idara ya tiba ya ndani katika hospitali ya MP Shah, alisisitiza faida za kuwa na kituo cha ubora nchini.
As the name suggests, CareMe stands for cardiovascular disease, renal disease, and metabolic diseases. Now, we all know that all of these diseases are integrated. When one has cardiac disease, they'll also have kidney disease as well. They'll also have diabetes as well. So these patients require multidisciplinary team approach in the management, and this has been lacking in our country. We at MP Shah Hospital have been having this form of integrated approach. We have a cardiac team, we have a renal team, and we have a diabetes and endocrinology team.
Ushirikiano huo unalenga kukabiliana na mzigo unaokua nchini Kenya, ukiwa na lengo la kushirikisha wagonjwa 400 katika sajili ya CareMe katika mwaka wa kwanza. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Veronica Wanjiru.
Na tume ya maadili na ya kupambana na ufisadi EACC katika jiji la Nakuru imepata nyumba 20 za serikali mikononi mwa watu binafsi zenye thamani ya milioni 345. Kulingana na meneja wa EACC kanda ya Bonde la Ufa Kusini Godfrey Oyugi, nyumba hizo ndani ya mji wa Nakuru zilinyakuliwa na watu binafsi. Tume hiyo imeanza kurejesha nyumba hizo kwa Wizara ya Nyumba na Maendeleo ya Miji kama ilivyoainishwa kisheria. Akizungumza katika ukaguzi wa nyumba Hizo, Oyugi aliwataka watu wanaomiliki ardhi ya umma iliyonyakuliwa mikononi humo kusalimisha hati miliki hizo kwa tume hiyo.
Government land with 20 houses grabbed by private individuals. The property is situated within Nakuru Town Center, Nakuru City County. And it is Nakuru Municipality, Block 5, 2021. As you are aware, the Ethics and Anti-Corruption Commission is mandated to trace, recover, and return to the public any corruptly acquired assets. Asset recovery is one of the key strategies that the Commission deploys in the fight against corruption. It seeks to extinguish the benefits that accrue from corrupt conduct and deter other will-be offenders. EACC has continued to recover grabbed public property, mainly agricultural land, road reserve, land reserved for extension of state agencies and government houses for civil servants. Currently in Nakuru City County alone, EACC has civil cases which are active in court seeking recovery of grabbed property. The value of this property as of now is more than 7 billion. Now the Commission is currently pursuing the rectification of the Nakuru Land Register by the registrar to have new title issued in the name of the government as ordered by the court.
Na kamati ya kitaifa ya mazungumzo ya maridhiano imeendeleza vikao vyake siku ya Jumatatu ili kusikiliza maoni kutoka kwa makundi tofauti kuhusiana na mjadala wa uwiano wa kitaifa. Kamati hii inayoongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ilianza kupokea maoni tofauti kwa umma Septemba tarehe 22 baada ya makundi mbalimbali kutuma risala kuhusu mapendekezo waliotaka kuzingatiwa kuhusu masuala yaliyowekwa kwa mazungumzo na kamati hiyo. Na kama Alice Diana anavyoripoti, alikuwa mwanasheria mkuu Amos Wako ambaye alikuwa miongoni waliofika mbele ya NADCO amependekeza kutungwa kwa sheria inayotaka tume ya uchaguzi kufungua seva zake kwa ukaguzi wa umma kila baada ya uchaguzi mkuu ili kuboresha uwazi.
Akiwa mbele ya kamati hiyo, aliyekuwa mwanasheria mkuu na seneta wa kitambo wa Busia Amos Wako alipendekeza vyama viwili au vitatu maarufu vya kisiasa kuteua watu watakaoteuliwa katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, akisema hilo litasaidia pakubwa katika kusaidia nchi kutatua matatizo ya mara kwa mara katika ulingo wa kisiasa.
I suggest that the top 2 or 3 political parties should nominate people for appointment, direct appointment to the Electoral Commission. And the top 2 or 3 should nominate one commissioner each. And the rest of the political parties should jointly nominate one.
Katika mawasilisho yake, Wako pia alipendekeza kupitishwa kwa sheria inayoitaka tume ya uchaguzi kufungua seva zake kwa ukaguzi wa umma kila baada ya uchaguzi mkuu ili kuboresha uwazi.
The server should be open, and it should be open and accessible to whoever wants to access it. Rather than these arguments we have been having in 2013, 2017 with the court, go and open the Observer. Oh, we cannot open because of some foreign company has some rights, I don't know, intellectual right over it. We can't just interfere. I think it should be very clear to whoever comes to assist us that the servers will be open. And we can only do that if we make it law.
Kwa upande wake, seneta wa Kitui Enoch Wambua alipendekeza kaunti ya Kitui kugawanywa katika kaunti mbili ili kuwawezesha wakazi kunufaika na matunda ya ugatuzi.
My proposal is an attempt to cure an injustice vested and visited on the people of Mwingi and by extension the entire Lower Eastern region on account of a failure by the Office of the Attorney General to gazette a district. And I am urging this committee, the National Dialogue Committee, not to grant the invitation from any quarter to be bystanders as the people of Mwingi continue to suffer this injustice. Co-chairs and members, the object of this proposal Which I have presented to you, is to amend the Constitution of Kenya and to ensure that resources and services are brought closer to the people by splitting the expansive Kitui County into two counties.
Katika mawasilisho yao, jamii ya Ilchamus ambao ni wachache kutoka Baringo Kusini walilalamikia ukosefu wa uwakilishi katika serikali ya kitaifa na kupendekeza jamii hiyo itambuliwe kama eneo bunge tofauti, kwani hilo litawezesha sauti yao kusikika katika utawala wa kitaifa. Wawakilishi wa jamii kutoka kaunti ya Trans Nzoia kwa upande wao walipinga kuanzishwa kwa maeneo bunge zaidi katika kaunti hiyo, nao wale wa jamii ya Kanyanda kutoka Homa Bay wakipendekeza kuwa na kaunti yao na kuwa muhula wa rais na naibu wake uwe miaka 10 pekee.
As you retire to go through this bulky document, which you have documented, Chair, we will want you to look at several declarations. To be specific, the Mabanga Declaration. This declaration was signed by all the elders in Trans Nzoia County and agreed in one voice that in the event of any misunderstanding or anything that might cause a division, they will sit down and deal those issues as a community. We are yet to get there, and therefore what we are saying is the question of seeking for another county, I think, is premature, and you must allow the elders and the Mabanga Declaration.
Miungano ya Azimio na Kenya Kwanza ni miongoni mwa wale wanaotarajiwa kufika mbele ya kamati ya kitaifa ya majadiliano siku ya Jumanne. Alice Diana, Dira ya Hope TV.
Shukran sana Alice Diana kwa taarifa hiyo. Na tukiachana haya ni kwamba Spika wa Seneti Amason Kingi ameutaka muungano wa upinzani Kenya Kwanza kumruhusu Rais William Ruto kutekeleza kikamilifu manifesto yake ya uchaguzi. Amewashutumu viongozi wa upinzani kwa kumhujumu rais kwa kumlaumu kwa kukosa kuimarisha uchumi na kukabiliana na gharama ya juu ya maisha kwa wananchi, huku akieleza kuwa serikali inaazimia kueneza maendeleo kote nchini.
Tunajua wazi haya mazungumzo yanaendelea hatafufua uchumi. Kitakachofufua uchumi wa Kenya ni kuhakikisha kwamba rais wetu ametekeleza kikamilifu manifesto yake. Ikiwa uchumi wa Tana River utafufuka, ni manifesto ya Mheshimiwa William Ruto itekelezwe kikamilifu. Na kutekeleza kikamilifu ruwaza hii ni rais amepatiwa nafasi afanye kazi. Haiwezekani kwamba kila akipanga watu wanapangua. Anaweka sufuria kwa jiko, maji hayajachemka, mtu anakuja piga teke yale maji, halafu baadaye anasema ugali uko wapi? Atatoa ugali wapi ikiwa anajaribu kuwatengenezea Wakenya na wengine wanakuja kupiga mateke yale matendo ambayo anafanya? If we want to fix this country, allow the president to fully roll out his manifesto.
Mimi namuunga mkono sana, especially jambo la 2027 and beyond. Hapa nyuma hatujakuwa a solid block ya sisi kushikana na kujaribu kutafuta yale wengine wanatafuta katika nchi ya Kenya. But kuanzia sasa kwenda mbele hatutabaki nyuma sisi.
Na michezoni ni kwamba timu ya mpira wa volleyball ya wanawake KCB ilipata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya timu ya Kenya Prisons wakati wa mchujo wa shirikisho la mpira wa volleyball nchini KVF ulioandaliwa katika uwanja wa Kasarani alasiri leo. Kenya Prisons iliibuka kidedea katika seti ya 4 na kujinyakulia ushindi wa 22-24. KCB walipata ushindi wao wa mabao 3-2 katika seti ya mwisho kwa kuwazaba wapinzani wao 15-12. Timu hiyo itacheza na maafisa wa upelelezi DCI kesho Jumanne alasiri, ambayo itafikia kilele kwa mapambano lilokuwa likisubiriwa kwa hamu na Kenya Pipeline.
Taarifa hii inatukamilishia taarifa zetu za Dira ya Hope TV. Shukran za dhati mpenzi mtazamaji kwa kutegea taarifa zetu. Tupatane kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi na mtafsiri wa lugha ishara amekuwa ni Boniface Mureithi.